Jambo na karibu katika Third Day of Creation. Kama bado hujasubscribe, tafadhali fanya hima usikose uhondo. Kwa wale wote ambao wamesubscribe na wafulia kofia sana. Bila kupoteza muda ama wakati wowote ule, twende katika video ya siku. Na leo tunaanza na kijana mwite Dogo Chali. Dogo Chali, tupe bambio ya Gachagua.
Gachagua yeye, mzee usijali, Gachagua Wakenya bado wanakupenda we.
Safi sana Dogo Chali. Wakenya bado wanapenda Gachagua, lakini Gachagua lisemwalo lipo.
Kwa bahati mbaya kama tutatolewa na tufukuzwe,
Na kama halipo basi li njiani laja. Rais wa Jamhuri ya Kenya, una yepi ya kusema?
I am giving Gachagua only 1 week, then he will be on the road to Morima jobless. Only 1 week. I don't want to work with him anymore. I am tired of this guy. He thinks he is the boss here and he is below me.
Ehe, sikujua yamefika hapo. Gachagua, je, haya ni ukweli?
NAKUONEA 18 WEWE MZEE, wewe. Tunakuonea 18.
Ruto,
Wacha madharau bwana. Wacha kudharau wananchi wadogo. Kama uko na maneno wewe menyana na mimi.
Ni kama umeguza babaya. Walisema kwamba usiguze mlima, na naona unatia vidole. Je, 2027 ifikapo utafanyaje?
Uchaguzi imeisha. Wewe kama uko na maneno jipange 2027. Wacha mimi nifanye kazi ya wananchi. Pale 2027 nitakungojea. Na hiyo 2027 sasa ujue nitakuwa nimejipanga mbaya sana.
Gachagua mwingine anatema cheche za moto, ni kama huyu jamani hatari sana. Na je, vita hii ilianza wapi na ilianza kwa nini? Na je, wanasema kwamba una ukabila? Hebu tueleze hapo.
Hii vita yote mnaona ati nikiambiwa ninaongoza ukabila ni kwa sababu ya kusema hata Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu. Nimefanya makosa? Na makosa Uhuru alikuwa amefanya tu ni moja. Barabara alijenga, maji alifanya, alileta stima, alikuwa amefanya tu makosa moja ya kutuletea Raila, si ndio? Lakini siku rais amesema, sisi tukakataa Raila tukaenda kwa William Ruto. Saa ile rais wetu William Ruto amesema Raila ni mtu mzuri, kutakuwa na haja gani sisi kuchukia Uhuru Kenyatta? Iko haja? Iko haja? Watu wangapi wanasema niungane na Uhuru Kenyatta tuunganishe watu wetu?
Ehe, maneno haya yenu ni magumu sana. Ruto, hebu tuambie hata nawe unasemaje?
Sasa anakasirika na mimi sasa, anaona huyu ambaye nilikwambia hii siasa peleka namna hii polepole, usifanye sana namna ile itaharibika.
Gachagua, ni kama mambo yako na yake ni kama maji na mafuta, ni kama amekutoka kabisa. Lakini iwapo tutakuja kuomba usaidizi kwako, utatusaidia?
Takusaidia. Hakuna shida. Ona ile kijana anaitwa Toyota hapo, kaa hapo, tutapanga mambo yako. No problem. Kuna shida. Mambo kidogo. Si lazima wakuja kwangu. Sasa wakoja kuza kwangu wataenda kwa nani? Si niko area. We'll sort out whatever it is. No problem.
Ehe, bungeni kumechacha. Osoro, kwani alikufanyaje? Na je, alikuambia nini? Hebu sema.
If you dare speak or utter a word, I am the deputy president of Kenya, elected by 7.2 million people. I will finish you. Finish who? We will finish you today in this floor of the house. Honorable Speaker.
Osoro jamani, msamaha kidogo, msamehe mwenzio. Kufanya kosa si kosa, ila kurudia kosa ndio kosa. Lakini Sudi Oscar, Gachagua anataka kurudi. Je, tumfanyaje? Hebu tupe mawaidha.
Wachana na yeye wewe. Haya, kuja ukae chini hapa na unyamaze. Kama nitakulima hata wewe naye. Wacha akuje. Kaa hapo chini.
As a matter of fact, as a matter of fact.
Hey, Ongoya tulia, tulia Ongoya. Wacha nikuletee Mutuse. Najua Mutuse kidogo utamng'aria vilivyo. Aya, twende kazi, ndio huyo Mutuse nishamfikisha.
Those values will get 5.2 billion.
I will also be telling you what, in my view, are the values of some of the properties.
Oh, what in your view are the values of some of the properties?
Yes.
You have graduated from a lawyer to a valuer now, isn't it?
Mutuse, utawezana? Hapa pia kuna wakili Khaminwa. Khaminwa, ni kama wamekupangia, utajinazua kivipi?
Under the rules of this court, senior counsel has preference, speaks first before any other person except the Attorney General. So if you would please sit down.
Khaminwa, wamekuamrisha ukae chini. Je, utakaa ama utawapa vidonge vyao babu?
I, as senior counsel.
I will not sit down when I practice law are still doing breastfeeding.
That is also true.
Khaminwa, unawezaje kumwambia mwenzio hivyo? Ati we ukifanya uwakili, yeye bado alikuwa katika titi la mama? Vidonge hivyo vimezidi kiwango cha daktari anayempa mgonjwa wake. Lakini Bwana Gachagua, hebu tupe jambo la mwisho kabla siye twende kanisa.
And I must tell the people of Kenya, please take care of your families. Those are the only people you can rely on. Friends abandon us, business associates betrayed us, but family will always be there for you.
Wosia nzuri Bwana Gachagua, nakuombea kila la heri. Bwana Ruto, mtu akikataa kukuita rais, unamfanyaje?
Amekataa kuniita rais. Wewe ujichunge, kwa sababu si wewe uko na bibi kutoka huko kwetu? Ukinisumbua sana nitakujia huyo bibi. Wewe ubaki tena uhangaike. Huyo mtu si akinikaranga sana nikujie bibi.
Wewe, bibi ya mtu sumu, mbona unataka kumnyang'anya? Basi twende ibadani tupate kupata somo la siku.
If you are a thief, quit stealing. Instead, use your hands for good hard work and then give generously to others in need. This verse is for the thieves.
Padre, ni kama wamo hapa. Hebu waambie vizuri.
Especially those who are in the thieves who are with us in this mass, na wezi wenye wanatufuata kwa mtandao. Wezi mmesikia? Hapa kunao. Unaniangalia aje suspiciously?
Wako, Padri, wako bwana. Hebu rudia, rudia somo ili wapate nao kusikiza. Aha.
Ephesians 4:28. Nataka nisome tena ili wezi msikie. If you are a thief, quit stealing. Instead, use your hands for good hard work and then give generously to others in need. Proverbs 14:23, in all toils there is profit, but mere talk tends only to poverty. And Proverbs 13:11, wealth gained hastily will dwindle, but whoever gathers little by little will increase it.
Mkuu, unasikia Padri anavyosema? Ha?
Uko sawa zote.
Uko sawa.
Haya ya salale.
Kuna watu kule job tunawaamini.
Salale.
Uma uma.
Kwingineko, Wakale wameamua kutuvunja mbavu. Hebu tumsikize huyu msanii.
Professional musician. Panama Paswak boy.
Hata nanyi mmemsikiza, anaitwa professional musician. Kwingineko, hebu tumpate jamaa mwingine atuambie jina lake na ni nini Anachofikiria kuhusu impeachment.
Jina langu naitwa Vincent Mutai kutoka Chelilis. Mimi nashukuru gavana ako impeach, lakini mimi nataka kuja Litein. Mimi nataka
Ukitafakari ya professional musician ya Vincent yatakukaba. Basi Jenerali Field Marshal Ismail Korir, aha, hebu sema nawe.
Mimi naitwa Ismail Korir. Sijafurahisha hii kazi, sijafurahia kwa sababu hata akirudia namna hii naona tu ameweka vitu mbaya. Hii sio mazuri. Napaswa kuona kwanza, aliharakisha. Hii sio mzuri kabisa. Napaswa kurudia, hata aliharakisha, sio namna hii. Hata kama amerudia hiyo Kithure, naona tu labda tu Kithure tu pekee, lakini wengine hawezi kabisa. Hii sio mazuri kabisa.
Your penis is too small.
Excuse me?
It doesn't, and it just, it can't. And I can't. And it's just too damn small.
Did you ever stop to think that maybe your vagina's too big?
Hey, hey, haikuwa ifika hapo. Poleni sana, pole sana. Nikifika tamati, basi nawaombeni tena nyie watazamaji wangu, kama bado hujabofya alama ya kusubscribe, tafadhali bofya alama ya kusubscribe. Utakuwa umenisaidia sana na sote tutasonga mbele pamoja. Mie naweuka huku nikiweseka kimwendawazimu. Hadi video nyingine, bye bye. Nawaacha na nyimbo moja nzuri hapa wakimwimbia Bwana Gachagua. Bye bye.
Gachagua yeye, mzee usijali, Gachagua Wakenya bado wanakupenda wewe. Gachagua yeye, yo yo, mzee usijali, Gachagua Wakenya bado wanakupenda wewe. Gachagua yeye, mzee usijali, Gachagua Wakenya bado wanakupenda wewe. Pale bungeni Gachagua ulijitetea, ma MP wakapiga kura, wakakutuma Ocha. Gachagua yeye, mzee usijali, Gachagua Wakenya bado wanakupenda wewe. Tena kwa Senate Riggy G ukajitetea, senators wakapiga kura, wakakutuma Ocha. Hey. Gachagua yeye, mzee usijali, Gachagua.